without him being charged.
So now security operation continues to smoke out bandits in the troubled northern part of Rift Valley. Armed herders have become a nightmare to residents of Matwiku village, Laikipia West constituency in Laikipia County. The residents are decrying loss of property and crops as the herders continue invading the area at night, grazing the thousands of cattle on their crops despite issuance of dusk to dawn curfew imposed by the government. At the same time, leaders from Turkana County have held a meeting to discuss the security of the region. Willie Lusige reports.
Despite the issuance of dusk to dawn curfew and the ongoing security operation in the North Rift region to curb banditry, armed illegal herders have become a nightmare to the residents of Matwiku village, Laikipia West constituency in Laikipia County. Residents are decrying loss of property and crops worth millions of shillings as illegal grazers move all night, grazing their thousands of cattle on their crops, forcing leaders from the area to call for immediate action from the government to ensure a restoration of normalcy.
Kafyu wakati iliwekwa hapa kwetu kwa sababu kuna kafyu na tunatakana kila mtu awe nyumbani saa 12. Watu wetu wakiingia manyumbani kwao, na hao wale majangili ambao wanaishi katika shamba la Kuki Garman inaitwa Laikipia Conservancy, wanaingiza mang'ombe yao na ni maelfu ya mang'ombe wanaingiza kwa mashamba ya wananchi yetu.
Leo zimelala kwangu shambani, zimekula na tumejaribu kuzipiga na mawe mpaka zikatoka. Hata wakiwa na, tumesema leo kama ni kukufa tukufe. Tuliamuka kuchukua mawe nje tukatupa shamba na mzee wangu tukatupa tukatupa mpaka ikaondoka. Tukasema kama ni kuuawa tuuawe, sababu tutaiangalia tu ikimalizia. Sababu sasa ikikula hiyo tuboga, tutakula ugali na maji.
The lawmakers also asked the security agencies to apply equal enforcement to all, following the numerous complaints from the locals that the curfew enforcement is targeting locals alone, giving illegal herders freedom to move all around all the night without being questioned by security officers.
Kwa sababu wamelisha ng'ombe zetu usiku na iko na curfew. Curfew ni ya sisi wananchi wa pande hii wakulima, lakini wale wafugaji sio hawawekei curfew. Ningetaka kuhimiza serikali ifanye hivi. Kuna nchi jirani yetu inafanya hivi. Illegal grazers ng'ombe zao zote zinashikwa na serikali inauza, ina compensate wakulima.
In Turkana County, despite the ongoing security operation to flush out bandits, members of the parliament from the county held a meeting with Turkana County Commissioner Jacob Ouma to discuss the state of insecurity in the county.
Tumeongea mambo mengi ambayo yanahusu idara tofauti tofauti, haswa mambo ya ukame hii ambayo inatuadhiri kwa pakubwa, pamoja na mambo ya usalama. Unajua ukame ndio inazidisha mambo ya usalama kuwa ngumu.
The leaders calling on President William Ruto to take action and also make sure that the neighboring countries such as Uganda, South Sudan and Ethiopia is beefed up as residents of North Rift are running to find refuge in those neighboring countries.
Tumepeana namna vile sisi kama wabunge tunaona serikali ingetushughulikia kama wananchi wa Turkana County.
Interior CS Kithure Kindiki, who toured Kiambu County, remained mum about the operation in North Rift and the state of security in the region, instead declaring an all-out war against rogue developers.
Vile tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine, nimesema tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya.
Willis KTN News, Nairobi.
So now the Masai Mara has for a long time faced challenges that have threatened one of Kenya's top earners in terms of tourism. The county government of Narok under Governor